Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo nakuleteeni dua. Dua hii ukiomba hairudi bule, ukiomba hairudi bule. Jitahidi ishike na ikamate na nenda kaifanye kazi dua hii. Kama kweli una shida, kama kweli una haja zako, kama kweli una jambo ambalo kwamba unajua hili mimi hapana, omba dua hii Sheikh, omba dua hii. Na Mtume alimsikia mtu akiomba hii dua hii, akamwambia, kama sikosea alikuwa ni Mama Aisha yule sijui, akamwambia kwamba huyu aliyeomba kaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dua aliomba ndani yake na jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni kubwa, na Mungu ukimwomba kwalo dua hiyo jina kwa jina hilo Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa na wewe chukua hii, mimi naifanyia kazi na wewe ifanyie kazi. Dua hii iombe kwa haja zako, kwa mambo yako. Wallahi, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim, nasoma haya, nasema haya kwa dhati ya moyo wangu kabisa. Ifanye hivi Muislamu, wallahi usende katika ushirikina, tegemee Allah, nenda kamlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, yeye ndo Allahu Samad. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, na huna haja usikusuni mara 20 mara 30, la, ukaiomba mara moja tu ukaswali salatul haja, alafu kaiomba hii dua. Wallahi Mungu hatakuacha bure. Hakikisha wakati unaiomba iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako unamuona, na kama uchozi ulivyo karibu basi ukadondosha mpaka na chozi, lakini lisiwe la unafiki, lisiwe la unafiki. Yaani ukaomba kwa haja yako kile kitu ambacho kinakuuma kabisa, yani mpaka ikafikia hatua chozi kama lilivyo karibu likatoka, alafu ukaomba dua hii, Mungu anakupa shekhe kabisa. Mungu anakupa shekhe kabisa kabisa, nakwambia shekhe kabisa. Nazungumza haya kwa dhati kabisa moyo wangu. Kwa hiyo ikaa, isikilize, ichukue na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Dua hii shekhe, una mazito yako, una magumu yako, kafanye. Mimi nazungumza haya nina uzoefu, kwa sababu bahati nzuri watu wengi wananipigia simu, bwana shekhe, nifanyie dua. Shekhe bwana, uko wapi? Nataka dua bwana. Tunawafanyia watu sana hizi dua shekhe, sana. Na mimi nikupeni siri ndugu zangu Waislamu, dua zina siri kubwa. Dua hizi zina siri shekhe. Na ndio maana mara nyingi hata wewe unapoenda kwa mtu, bwana shekhe, bwana mimi nina shida bwana, nifanyie dua. Kabla kufanya dua mkaanza, au mtu akakwambia bwana dua yako nitakufanyia kwa 100,000 au kwa 200,000, akikutajia tu bei, shekhe kimbia, hamna dua hapo. Dua watu hawapatani bei shekhe. Dua watu hawapatani bei. Mshekhe anapotakiwa kuomba dua basi aombe kilillahi, kwa ajili ya Mungu. Yaani yule mfanyaji dua sasa mwenyewe atakusudia kama natoa sadaka yangu hii na nini, lakini si kupatana watu bei, bwana nitafanya kwa milioni 2. Dua haziwi hivyo. Sometimes tunakosea hizi dua, ndio maana tunaomba sana lakini watu hawafanikiwi. Tumetanguliza sana maslahi ya dunia shekhe. Mlilie Mwenyezi Mungu, fulani ana shida akakufuata, bwana shekhe nifanyie maombi, mfanyie. Mfanyie shekhe. Alafu uone Mungu jinsi gani anavyofungua. Na mara nyingi ukimwombea mtu dua, mfano mimi nimekuja nikamwombea mtu dua, basi mara nyingi Mungu ananifungulia mimi kwanza kabla wewe. Na hata wewe labda mtu anakuja bwana niombe bwana dua bwana, yule anayeomba kama ataomba kilillahi, basi Mungu huenda akamfungulia yeye kabla wewe kwanza shekhe. Ndio hekima dua iko hivyo shekhe. Sasa twende nikakupa hizi dua mbili, zikamate hii dua ikamate, alafu iombe hii dua. Swali salatul haja iombe, hata bila kuswali salatul haja wewe iombe tu. Na vizuri sana ukavizia nyakati za usiku kuanzia saa 9 kwenda alfajiri, mida ile ni mizuri sana. Ukikosa mida hiyo basi iomba katika ule muda wa dhuha au muda wa zawali. Dua yenyewe ni hii Sheikh, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, as'aluka Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya ghaniyu. Hapa kwenye ya ghaniyu rudia hata mara 100. Rudia hata mara 100.
Ghaniyu manake Mwenyezi Mungu mkwasi, Mwenyezi Mungu tajiri. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu tajiri ambaye. Kwa hiyo hapa Allahumma ya ghaniyu, rudia mara 100. Alafu utakwenda ya Hamid, ya Mubdi, ya Muidu, ya Rahim, ya Wadudu, aghnini bifadlika an haramika wa akfina aghnina bifadlika an haramika. Unasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Umeelewa hiyo? Narudia tena. Unaanza Allah, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada hapo utasema Allahumma ya ghaniyu. Hapa ya ghaniyu utarudia mara 100. Allahumma ya ghaniyu, Allahumma ya ghaniyu, Allahumma ya ghaniyu, Allahumma ya ghaniyu. Uko peke yako kwa siri kabisa, unamwambia Allah kwa siri mambo yako, kwa siri peke yako. Alafu unasema ya Hamid, ya Mubdiu, ya Muid, ya Rahim, ya Wadud. Akasema ikfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amma siwaka. Kama utakuwa na swali unaweza ukatia comment yako hapo chini, au la basi ukanipigia katika namba yangu hii ya 0773 11 00 01 ni Yas, na Vodacom ni 0793 052 052. Kwa maswali unaweza kaja swali lako hapo inshallah tukasaidiana kwa namna moja ama nyingine, lakini cha msingi zikamate hizi dua, na wallahi ladhimu, kwa jambo lolote ambalo zito ambalo gumu kwako, nenda kamwombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Dua hizi huwa hazirudi, labda kama utasoma hali yako unasoma, lakini unasoma kinafiki, lakini ukisoma kilillahi dua yako hiyo hairudi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.